Nishakwambia hivi, haki zake ataenda mahakamani. Umeshaelewa? Haki zake atafanya nini?
Mahakamani.
Ataenda mahakamani. Ninachokuomba kuanzia sasa hivi, naomba niache niondoke. Kama anataka haki zake aende mahakamani. Umeshaelewa? Usinisumbue tena. Na hii mic yako sitaki tena. Tena. Sana mimi.
Wewe
Unataka fujo?
Dada, naomba nipishe.
Ah, unaweza fujo?
Ngoja kwa mzee, ngoja ngoja ngoja.
Ah, unaweza fujo?
Ngoja.
Unaweza fujo?
Ah, ngoja.
Unaweza fujo? Huyu aende mahakamani. Umeshaelewa? Kuna wanasheria, kuna mahakama, aende sehemu yoyote. Mimi simpi hata kimoja brother. Mali zitaondoka na mke mdogo.
Unasemaje?
Umeshanielewa?
Yaani kwamba
Sitoi chochote.
Maji gani unywe?
hebu nenda kwenu.
Nenda nje.
Nitakununulia maji.
Unywe maji yetu, nenda nje.
Bye.
Bye.
Endeni mahakamani.
Tutakutana.
Eh, nimekuachia na huyo akae naye.
Tutakutana. Yupi?
Tutakutana.
Kwa mfano ikitokea mume wako au mke wako amekuaga ana safari ya kikazi, anaenda mkoani au nje ya nchi, alafu baadaye katika pitapita zako ukakutana naye, je, utachukua hatua gani? Karibu mama yangu.
Asante. Kwa majina naitwa Jane Shirima.
Jane Shirima.
Ndio.
Ndio.
Na tatizo kubwa sana kwenye familia yangu.
Ndio.
Na ndoa yangu ni ya muda mrefu sana. Lakini tatizo lililotokea kwangu, nilipata ujauzito. Baada ya kupata ule ujauzito, uliniletea matatizo makubwa mpaka hadi kizazi kuharibika. Kwa hiyo sikuwezekana tena kupata mtoto mwingine na mume wangu wa ndoa. Lakini mume wangu aliniambia atanivumilia na tukawa tunaishi kwa furaha tu, kwa sababu ni mfanyabiashara mkubwa na mimi alinifungulia biashara yangu. Kwa hiyo nikaendelea kufanya biashara yangu na nafanya biashara zake. Lakini siku zinavyozidi kwenda, naona upendo umepungua. Ananiaga naenda kazi kwenye biashara zake, na kwa sababu ni mfanyabiashara huko Arusha. Kwa hiyo alikuwa anaenda anarudi. Lakini cha kushangaza,
Samahani kidogo, nina maswali, nisamehe kwa kukatisha. Kitu cha kwanza, mwanzoni ulitaka kujitambulisha kama Mrs., nikaona umeacha. Ni kwa nini ulitaka kujitambulisha Mrs. afu ukaacha ukajitambulisha majina yako ambayo amekupa wazazi wako
kuna vingi ndani ya moyo wangu vinaniumiza sana, na ndio sababu nimefikia hatua ya kustopisha hilo neno.
ambavyo vinakuumiza? Pole. Sawa, basi niambie tu mimi, wewe ni Mrs.
Ndio.
nani?
Sisi Macha.
Mrs. Macha.
Ndio.
Sawa. Swali langu lingine, umesema kwamba ulipata tatizo la kizazi ambalo lilitokana na kuharibika kwa ujauzito.
Ndio.
Ni miaka mingapi iliyopita na una muda gani tena hujapata ujauzito?
Nikawa miaka 4.
4 iliyopita hujapata ujauzito.
Ndio. Ndio. Na niliambia siwezi kuzaa tena kwa sababu kizazi kilitolewa.
Huwezi kupata tena ujauzito.
Unavyotaka na mimi nataka.
Ah, jamani, mama, hebu mama, Serenge, hebu Serenge njoo.
Unasemaje? Unasemaje?
Serenge, Serenge njoo kwanza mama.
Unasemaje?
Oh, Serenge, nani? Hebu njoo kwanza Serenge.
Wewe, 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 wewe.
Oh, mama. Mama, usifanye hivyo tafadhali mama. Ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza mama, usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo ofisini kwangu.
Ukichana hiyo nguo
Mama, usinifanyie hivyo ofisini kwangu.
Na wewe ukichana hii nguo kama kama.
Mama, mama. Jikaze mama, jikaze. Kwa maana baada ya hapo ya kuambia kwamba hajaenda Arusha, yaani ilikuwaje mpaka akueleze na dhumuni lake kubwa lilikuwa ni nini?
Dhumuni lake ni kunisaidia mimi, kwa sababu mimi pia nilishamsaidiaga mke wake.
Ndio hapa alipozungumzia kwenye message kama ulimuuguza mke wake.
Ndio, ndio. Kwa hiyo alipokuwa klabu walikutana,
Na mume wako alikuwa klabu.
alikuwa klabu,
Kwa nini ni mtu wa klabu?
mtu starehe.
Anakula bata tajiri.
Kwa hiyo alivyonielezea, sikuwa, yani nilikuwa nataka niende sehemu nyingine.
Tukianza na mume wake hatutoweza kutoboa.
Namba yake nimeshaipata, kanitumia sasa hivi.
Ashaipata. E bana, Mungu si athmani, namba yake hii hapa imepatikana ya huyo dada.
Yeah.
Ulisema huyo amefungulia biashara, biashara gani?
Aliniambia ni biashara ya vipodozi.
Anauza vipodozi.
Ndio.
Sawa. Anauza vipodozi, vipodozi wapi?
Kariakoo.
Kariakoo.
Ndio.
Sawa. Naomba nisaidie simu yangu meneja Serenge. Mama, naomba nisaidie simu. Anauza vipodozi Kariakoo. Naomba namba.
06 86 87.
Ngoja, hebu ngoja tufanye kitu, tujaribu kumpigia hapa. Maana kwa namna yote tukianza na mume wako hatutofanikiwa. Umenipata? Huyu anapoishi unapajua?
Sipajui.
Halo, habari?
Salama kwema.
Kwema. Samahani, naongea na wauzaji wa vipodozi Kariakoo.
Ndo mimi.
Samahani,
Bila samani.
mimi nimetokea Mtwara
Panga panga hapo vitu. Nakusikiliza.
nauza vipodozi kwa rejareja. Sasa nimetoka Mtwara nimekuja Dar kuja kufunga mzigo,
Sawa.
na kuna watu pia wameniagiza nao wenzangu wanauza kwa rejareja, mmoja wa Masasi, mwingine wa Ndanda. Sasa kuna mtu ndo akanipatia namba yako hii, akaniambia mtafute huyu amenyooka.
Subiri kidogo usikate simu. Samani, hiyo mizigo iandike hapo majina, alafu utafanya delivery. Andika majina yote nimekuandikia hapo. Haya, sawa. Samani kakangu kwa kusubirisha.
Ah, usijali usijali. Kwa hiyo nilikuwa ninaulizia, maana ndo nimefika na gari alfajiri. Hapa nipo tu, kuna sehemu nimetulia.
Basi haina shida, au vipodozi utavipata. Mimi niko huku mtaa wa Grey na Koma.
Sasa changamoto yangu mimi kidogo mgeni maeneo hayo, kwa sababu hata biashara yenyewe ndo nimeanza. Kwa hiyo maana yake kunifanya kuwa mteja wako wa jumla jumla au wa siku moja ni maamuzi yako wewe tu. Na mimi kule nina watu wengi tu ambao wananiagizaga. Ni mgeni huko kuja kidogo naweza ikaniwia ugumu. Sasa sijui delivery mnafanya.
Delivery tunafanya vitu, nataka utuambie mzigo wako unafikia sehemu gani, alafu kingine natakiwa tujue unataka bidhaa ipi na ipi,
Sasa hapo
imradi niorodheshe. Alafu pia kuna lipa namba, na lipa namba hapa ya M-Pesa na mimi Voda, utalipia vitu vyako vitafungwa na utaandikiwa jina, basi vitu vyako vitafika salama tu.
sasa mimi kwa kuwa nimekwambia ni mgeni wa hii biashara, nitaka hata kupata pia ushauri wa kwamba vitu gani nichukue. Sasa sijui tunaweza tukaonana
Unataka tuonane kama saa ngapi?
muda wowote ule ambao utakuwa tayari, mimi niambie.
Kwa sababu hii hapa nilikuwa namalizia hapa mizigo yangu niwache wafanyakazi wangu, kwa sababu nilikuwa na ruti ya kwenda nyumbani, kwa sababu kuna
Sawa, nyumbani kwako wapi?
naishi Madale.
Sawa. Je, ninaweza kufika Madale?
Madale.
Ndio.
Labda tuambie mimi nikufuate wapi kwa Madale? Hapana,
Nyumbani kwako uruhusu watu kuja.
hapana, hapana. Kwa hilo utanisamehe, kwa sababu gani? Unijui, sikujui. Kumleta mtu mgeni nyumbani kwako ni kazi ngumu, ujue.
Sawa, je, kufika hapa nilipo mimi inawezekana?
Hapo ulipo
Mimi niko hapa maeneo ya Sinza hapa.
ya maeneo ya Sinza, Sinza kubwa
Sinza kwa Lemi hapa.
ya. Basi sawa, najua hapa sio mbali sana, naomba kama nusu saa.
Maanake unapokuwa tu unaenda Madale unaweza ukapitia.
Maana ndo najiandaa mimi kutoka, ndo maana kama hapa wani wafanyakazi wangu hapa wapange pange mizigo waifanyie delivery, kwa sababu kuna mizigo inatoka hapa inaenda Morogoro, inaenda mingine Tanga, yaani sehemu mbalimbali.
Ndio.
Basi
Kwa sasa hivi si unajua, afu leo Ijumaa Kuu leo.
ndio.
Hapa ndo nataka nitoke.
Basi mimi nadhani kama unaweza pitia hapa Sinza tuonane dada yangu, unipe hata ushauri, nilipie na hivyo vitu unavyotaka kuchukua, kesho nije ofisini kwako nivichukue.
Ila sawa, ila kuwa mwaminifu, maana unajua wateja wengi sana ni wasumbufu. Unaweza kama akakwambia hivi, alafu mwisho wa siku unaenda hakuna chochote anachokifanya.
Hapana.
Kwa sababu mimi ni mfanya biashara. Hasa kama ni mfanya biashara, mimi sipendi mtu anitanie kwenye biashara yangu. Mimi nataka mtu anyooke.
Ah, wala sina utani. Sasa jamani, nitoke Mtwara nije huku kufanya utani kweli?
Si unajua mimi mambo ya mitandao hii, mtu anaweza kwambia yuko Mtwara, alafu kumbe yuko Mtwara. Kuna utapeli siku hizi.
Hapana.
Basi sawa, hii tusimalize maneno mengi, ngoja hata mimi ndo najiandaa hapa nitoke, alafu nikifika hapo nitakupigia.
Inachukua muda gani? Samahani.
Kama ni nusu saa hivi, basi nataka nitoke hapa.
Nusu saa. Haiwezi kupungua chini hapo kidogo.
Haya basi poa.
Basi sawa. Utaratibu ofisi wako, lakini si ushauri mnatoa kwa wateja na watumiaji wa hizo vipodozi.
Yaani haina shida, tunatoa ushauri wa kipodozi gani mteja anatakiwa atumie. Kwa mtu mweupe anatakiwa atumie kipodozi gani, kwa mtu mweusi anataka ngozi yake tu iwe soft, kuna vipodozi vyake vipo.
Basi mimi nakusubiri hapo, ukifika tu hapo kwa Lemi naomba unipigie simu.
Basi haina shida, nitakupigia.
Haya sawa. Haya.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Hii namba ni sema nani? Mama nani? Mama amesema anakuja. Ukiwa unaendelea kutazama
Kuna vitu vingine ambavyo umekuja kuvikosa pasipo kutumia akili. Nisikilize nikwambie.
Labda sio mimi.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Kwa miaka 10 nilikuwa nakuheshimu na sikuvunjia heshima.
Nataka nikushauri. Kama ungekuwa na uwezo wa kunisikiliza mimi.
Na kwa sababu umeamua kufanya hivyo, baba, titi for tat.
Unajua unaikanyaga katiba.
Eh?
Unakanyaga katiba mwenyewe.
Kwani katiba nini?
Nimekwambia unakanyaga katiba mama.
Hamna sheria. Yaani sikiliza, kama sheria unaijua wewe, hata mimi naijua na haki yangu ninayo.
Huyu ana haki 100% ya kupata mirathi.
Umenielewa? Labda mkafunge bomani.
Eh?
Kampe ya kwako.
Nikampa ya kwangu nini?
Mirasi.
Mimi sina mirathi ya kumpa, mimi namsaidia apate mirathi yake, ana haki yake.
Sasa naipatia wapi?
Eh?
Naipatia wapi?
Wewe, hivi mbona kiherehere sana?
Nani mimi sio hakimu kutoka hapa hapa maabara ya mahusiano. Huyu mama ana haki kwa huyu mzee ya kupata.
Yaani utakula vyote. Ulivyo utaishia hapo.
Wewe huna haki yoyote. Labda wenye haki ni watoto wako ambao umewazaa, ambao sina uhakika kama ni watoto wa huyu mzee.
Umenielewa? Eh.
Wewe ni kichaa, eh?
Labda mkapime DNA. Labda mkapime DNA.
Wewe ni kichaa, mwenda wazimu.
Mkapime DNA.
Huna akili timamu. Sawa? Angalia tusije tukachafuana hapo brother.
Na hizo na hizo
Umeshaelewa? Yaani unataka kuniambia kwamba watoto sio kwangu?